Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali.
President William Ruto's recent pledge to fund a purchase of chapati making machine for Nairobi schools has drawn a widespread criticism, with many Kenyans questioning the necessity and the viability of the initiative. The promise was made during Ruto's development tour of Nairobi, where he had visited St. Teresa Girls Secondary School in Mathare. In a response to a request from Nairobi Governor Johnson Sakaja, the president agreed to support the acquisition of the machine capable of producing 1 million chapatis daily. The move was aimed at enhancing the Dishi na County school feeding program, which is currently benefiting over 300,000 children in Nairobi County. However, the announcement has met with skepticism and ridicule from the public, especially netizens on social media.
Kenya.
Critics argue that such a project does not address the most pressing needs of Nairobi residents nor the education sector.
Tumetenga chapati milioni 1 kwa ajili ya wanafunzi ama watoto wa Nairobi. Wapi makofi?
In case you're wondering what your president is up to, he's promised to buy a machine that makes 1 million chapatis. Yeah, you heard that right. 1 million chapatis. He's tasked the governor of Nairobi to look for the machine that makes a million chapos. Aki, Aki, what did we do to deserve this? Tulikosea nani kama Wakenya?
Hizo chapati mnasema mnapikia watoto wa Nairobi, mnawapikia alafu wazazi wako njaa, eh? Watoto wanakuja nyumbani wameshiba, wanaanza kuitisha chapati. Hizo chapati zipikiwe pia raia. Hiyo mashini ya inanunuliwa ya kupika chapo, watu wapewe chapo hapo archives wakiendanga mtaa, kila mtu kwa stage yao, chapo chapo ukienda home. Acheni kutupima.
Nasikia kuna mashine ambayo inatengeneza chapati 1 million kila siku. Mashini moja ya rais anaileta Kenya.
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Kukuwa maskini hii Kenya ni kujitakia. Yaani Ruto ako na machine inatoa 1 million chapatis per day. 1 million chapatis hata ukisema hutaki mingi. 10 bob per chapo. Hiyo ni 10 million per day. Toa expenses hata useme 60% expenses. Unabaki na 40%. Hiyo ni 4 million per day net profit. Na unalia hakuna kazi.
Sasa ukule chapati milioni 1. Hiyo mathematic, eh?
Watu wa mahesabu.
Mathematic. Na watu wa mahesabu, wapi watu ya mathematic? Chapati bilioni ngapi? Alafu sasa dengu tuangalie, ehe. Alafu ukule sasa ukule jahi, ehe, uongeze nini? Watu ya mathematic. Eh? Zinakuja ngapi?
Ati bilioni 5.
Ati bilioni ngapi? My God. Zinakuja mingi hivyo. Sasa chapati bilioni.
Ayo kono. Dear Lord, my Father. Na zile zingine alipeana zilikuwa ngapi? Ziko kwa hiyo mathematics.
Hapana.
Sasa chapati ni ngapi? Tuanzie hapo.
Bilioni.
Tuulizane swali moja, chapati zimekuwa ngapi? Zikiwa bilioni 2 chapati alafu sikulio na
Kamande.
weka kaveshi ya bilioni zingine 2. Ama azigi. Sema nami kama mtoto. Ambie ni baba, asante baba.
Thaa 10 na 48.
Hey guys, guys, guys. Hey, si ma goodies goodies watu wa Nairobi wanapewa, ma promises. Eh? Sasa nini Ruto akipita hapo hivyo Mathare, hapo karibu na St. Teresa's, Manzese amepromise. Ameambia mpaka wamama wa chapo sasa atawaprovidea machines za kutengeneza chapo. Na hii idea imekuja whereby Sakaja amesema yeye ana feeding almost over 300,000 students na chapo Nairobi. Naweza taka nijue ni public school gani inakulanga chapo na zimetengenezwa na Sakaja. Wah! But sasa nashindwa, why give all these promises SHA haifanyi? Watu hospitali ndo wanalia now and then death zinapia, and yet una give promises tuta provide machines za kutengeneza chapo, model ya education ndio hiyo. Mpaka unaona Haiti mapolisi ndo watu wana die die, ndio mwili moja ililetwa from Haiti. Sasa hata nashindwa surely. Okay, politics imeanza basi, it's like two politics imeanza, hujafanya anything and now you have started promising za 2027. We.
To understand, eh? Hizo chapo milioni 1 ndo exactly zinasaidia watu vipi? Politically speaking, inafaa kutusaidia vipi? Machine ambayo itatengeneza chapati milioni 1. Cause pale basi ni kama kuongea, unakumbuka vile dining hall captains walikuwa na campaign, eh? It sounds like a whole campaign kukuwa dining hall captain. Unajua? Yes, tutakuwa sasa tunakula, tutakuwa tukuli githeri anymore. Tutakuwa sasa tunakula machipo, si ndio? Tutakuwa tunakula pilau each and every day. Nyama pia mtakuwa mnaongezewa kabisa. Ama namna gani my friends? Eh? Ama namna gani? That is a dining hall captain campaigning. Manake sijui zinakujaje kutusaidia ikija katika mambo ya afya. Inakujaje hizi chapati milioni 1 kutusaidia ikija katika usalama? Manake kama leo nimeona kuna gang ambayo imetoka side za Mathare na randomly ikaanza kuvamia magari sehemu ya Thika Road. Okay? Kwa hivyo usalama pia, ha? Usalama pia inakuja inatusaidiaje hii? Inakuja inasaidiaje wanafunzi pale JSS, si ndio? Mashine ya chapati milioni 1 inakujaje inatusaidia ikija katika mambo ya elimu kuanzia chini kule, kuanzia chini tukipanda junior secondary school, senior secondary school bado hawajui mwelekeo, alafu baada ya grade 9 watakuwa wanaenda wapi ama wanaelekea wapi?
Kweli? Kila siku. Na ni tamu. Niongeze nini? Nyama. Chapo. Chapati. Wangapi wanataka chapo? Lakini mnajua hiyo chapati, mnajua watoto wangapi wanalishwa Nairobi? Wale nalisha ni wangapi? 300,000. Sasa ndapika chapati milioni 1. Nitaomba rais anisaidie na machine ya kutengeneza chapo, si ndio hiyo?
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni.
Many have called or accused the president of prioritizing superficial initiative over critical economic and social issues. In terms of financial analysis, revealed that producing 1 million chapatis daily could cost the government approximately 10 million per day, amounting to 2.5 billion annually.
As these figures account for the cost of wheat flour and cooking oil, but excluded expenses related to labor, transport, and distribution, which would further escalate the budget. Observers have pointed out Ruto has an history of making grand promises that failed to materialize, with critics urging him to focus on implementing tangible solutions rather than making frequent public declarations.